Watu waliokaa kimya ndio waliomwangusha Mbowe. Ndio kwa sababu gani? Huu ni uchaguzi ambao tuliona baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakitaja upande wao, lakini kulikuwa kuna kundi kubwa pia la watu ambao walikaa kimya, yani walikuwa neutral. Technically sehemu kubwa ya watu ambao walionekana kama neutral hawakutaka tu kusema, lakini kimsingi walikuwa wanamuunga mkono Tundu Lissu. Unanielewa? Ndio maana sometimes kwenye chaguzi zinazohusisha viongozi wakubwa kama hawa kwenye taasisi kubwa, waogope sana watu ambao ni neutral. Yaani mkiwa kwenye vikao vya kutengeneza ajenda, ogopa sana watu ambao ni neutral. Na kwenye huu uchaguzi na siasa zetu, mimi nawapongeza sana watu ambao walitoka kwenye public na wakaonyesha upande, kwa sababu inapunguza unafiki. Watu wengi ambao huwa wanakaa kimya kwenye mambo ya msingi ni wanafiki, kwa sababu haiwezekani yani ukawa mwanachama, ukawa shabiki, ukawa mfuasi na ukawa neutral.
Ndo wanafiki hao.